Asante sana, asante sana, asante sana, asante tena Pangasherehe tunatembelea katika ukumbi huu, ukumbi mzuri hapa Kawe, Kanisa Katoliki, ukumbi wa Mwadhama Polycarp Pengo. Na hakika bado watu wanapenda huduma yangu, wanaithamini na kuijenga kwa sababu nawapa kitu ambacho kilicho bora kabisa. Hebu angalia hadhira hii yote, hadhira hii yote ambayo wameshuhudia sherehe hii na hakika wanaenjoy na kufurahia. Niko na mwenyekiti kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Mwenyekiti, tafadhali sana, hebu elezea kidogo lao sherehe hii unaionaje siku ya leo?
Kwa kweli MC, sherehe wenyewe tulivyokuwa tumejipanga naona imefana zaidi, kwa sababu idadi ya watu ambao tulikuwa tunategemea na kuzingatia na mazingira na location, idadi ya watu, mwitikio umekuwa mkubwa sana, na kwa kweli kata mti panda mti ndio formula yetu. Kila mtu aliyoko mezani, kinywaji kimeisha, apewe kinywaji kingine. Wahudumu wako vizuri, ukumbi uko vizuri, mziki uko vizuri, MC uko vizuri, DJ uko vizuri, watu wanakula bata.
Ya, asante, asante sana mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Lakini pia wapo wageni mbalimbali ambao wamehudhuria. Wote hawa ni wageni ambao wamehudhuria hapa. Mwenyekiti wa Goba Family Event, karibu. Sherehe unaionaje? Iko vipi sherehe ya leo?
Kwa kweli sherehe ya leo imependeza, imependeza na wamefanya maandalizi mazuri. Kwanza nimpongeze kijana Everest, kijana Justin na mke wake Grace kwa kuamua kuwafanya uamuzi huu, na tunamkaribisha kwenye familia ya wazee. Asione hofu kwamba maisha ndio alivyo, na sisi tulianza hivyo hivyo kama alivyoanza yeye leo. Kuna wengine wana miaka 5, wengine 10, 20, lakini wote tunaenda pamoja kutokana na kujituma na kuheshimiana katika ndoa. Tunampa kila laheri na Mungu ambariki sana.
Ya, asante, asante sana. Asante kameramani, hebu onyesha watu namna wanavyoenjoy, wanavyofurahia na namna wanavyocheza cheza kule. Hakika sherehe imekuwa njema, imekuwa nzuri kweli kweli. Basi ya, twende kwa mwingine anataka kueleza hii sherehe siku ya leo imekuwaje siku ya leo. Pia katika hafla hii tumetembelewa na wazee mbalimbali. Mzee mmoja amekaa kwenye kiti hapa. Anaendelea kuenjoy, kufurahia mziki mzuri, huduma nzuri kutoka kwa MC Kitindi. Huduma yangu inaitwa Kitindi Entertainment. Karibu sana mzee, eleza au toa maoni yako juu ya sherehe ya leo.
Sasa sherehe hii tumefurahi sana MC. Kwanza naona watu wamefurahi, unaiendesha vizuri, inapendeza. Walikuwa wote wamependeza, walikuwa wote wamefurahi na the way unavyoendesha yani. Big up MC, nimependa sana. Mimi nitakutafuta kwenye sherehe nyingine MC. Kwa kweli nimependa unavyoendesha, watu wamependeza, tumefurahi. Asante sana MC.
Asante. Mimi pamoja na huduma hii ya Panga Sherehe, ukitaka kunitafuta katika mitandao ya kijamii ni follow Facebook MC Kitindi Alois Henry. Basi unanipata hapo. Na katika mtandao wa kijamii wa Instagram ni follow pia, nitafute kwa MC underscore MC underscore Kitindi underscore Alois underscore Henry underscore. Basi unanipata hapo ili tuweze kuhudumiana. Namba zangu za simu ni 0713 74 34 53. Karibu tukuhudumie. Pangasherehe, tafadhali hebu onyesha kwanza watu wanavyocheza kule ili watu washuhudie na waone nini kafanyika katika sherehe yetu. Pangasherehe, hebu onyesha watu waone namna gani wanavyoenjoy, namna gani wanafurahia huduma nzuri kutoka kwa Kitindi Entertainment.